Mambo vipi? Karibu sana kwenye shirika letu la HakiZaWanawake na Maendeleo. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Kwanza kabisa nawapongeza wajane wote ambao jana walikuwa wanafanya maadhimisho ya siku ya wajane duniani kwa mara ya 8, na nipongeze kipekee Wizara ya Afya kwa kutambua kundi hili, kwa sababu katika maadhimisho haya yaliyofanyika Dar es Salaam nimeshuhudia Wizara ya Afya wakiwa wanaratibu kwa sehemu kubwa sana wakishirikiana na TAWIA, Chama cha Wajane Tanzania, pamoja na RITA. Ni hatua nzuri kutambua kundi hili la wajane, lakini mimi niwahamasishe pia wajane, kina mama kupambana. Wanawake mnaweza, tunaweza tukiamua, na tutumie fursa mbalimbali zilizopo. Naibu Waziri jana alizungumzia baadhi ya fursa mbalimbali ambazo ziko za wanawake wakiwemo wajane. Kwa hiyo tuzitumie hizo fursa, ikiwemo kupata ujuzi, kupata maarifa, kujifunza namna ya kuboresha, kuimarisha shughuli zetu mbalimbali na jinsi ya kuweza kuingia katika shughuli za maendeleo. Lakini zaidi sana niombe watunga sera na sheria, umefika wakati tutengeneze sheria za kuwalinda wajane. Sasa hivi tunashuhudia katika jamii yetu wajane wengi, wanawake wanapofiwa, yani ndugu kwenda kuingia na kuvuruga vuruga kila kitu, kudai mali, imekuwa ni jambo la kawaida. Sasa wanawake ambao mmepewa ridhaa ya kwenda katika chombo kile cha kutunga sheria, hebu waoneni wanawake wajane shida wanazozipata katika jamii yetu na kuweza kuwasaidia, kuwapigania, kuwawekea sheria, kuwalinda kwa sheria. Ili waweze wanawake, kila mwanamke ni mjane mtarajiwa. Kwa hiyo kila mwanamke anapopata yamkini changamoto ya kufiwa na mume wake akawa mjane, basi kusiwe na mtu yote ambaye anaingilia kwenye hizo mali. Hiyo ndio rai yangu na naipeleka moja kwa moja kwa wanawake ambao mmechaguliwa, mmeaminiwa kwa ajili ya kwenda kuwatetea wanawake wenzenu au wenzetu.